Afisa uvuvi wa manispaa ya Ilemela Fulgence Buberwa amekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi milioni 1.5 kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Taarifa zaidi anayo Skola Kisanga.
Afisa uvuvi wa manispaa Ilemela Fulgence Buberwa amekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi milioni 1.5 kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoani humo amesema kwamba afisa huyo wa uvuvi Fulgence Buberwa alikuwa kwenye doria katika maeneo ya Tunza wilaya Ilemela akifanya ukaguzi kwenye boti ya mfanyabiashara mmoja wa samaki na kukuta kila kitu kiko sawa, lakini aliweka kikwazo na kutoruhusu samaki hao kushushwa na akatishia kuwataifisha endapo hatapewa fedha.
Kwa hiyo mtuhumiwa huyu mwanzoni aliomba rushwa ya shilingi milioni 2 na wakapunguziana mpaka kufikia kiasi cha shilingi milioni 1.500,000. Na alipopewa kiasi hicho cha fedha ndipo aliporuhusu mzigo huo upakuliwe kwenye boti.
Tukio hilo likawaibua viongozi wa chama cha wavuvi Tanzania TAFF na kuzungumzia kwa kina vitendo hivyo vya rushwa kwenye sekta hiyo ya uvuvi.
Matukio haya sasa ambayo TAKUKURU wanaanza kuchukulia hatua, iwe ni hatua ambayo ni endelevu na isiwe ni hatua kusubiri mtu amekamatwa.
Ombi langu kwa serikali ni lazima iangalie ni chanzo gani kinacholazimisha watu swala la rushwa liwe kama sehemu ya maisha katika shughuli zao.
Natoa wito kwa wananchi watuamini, wafichue vitendo vya rushwa, na sasa hivi ni rahisi kufichua vitendo vya rushwa. Kuna simu ya bure namba 113. Hata kama huwezi kufika ofisini, unaweza ukapiga simu hiyo, ni simu ya bure, unaweza ukapiga kwa simu yoyote ulionayo.